Naomba kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari kuhusu maadhimisho ya sherehe ya kutimiza miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara. Ndugu wananchi, tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli atangaze azima yake ya kuhamishia serikali mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, hapo mnamo Julai tarehe 25, 2016 na hatua zote zilizofanyika, yani hadi sasa, ikiwemo wizara zote kuhamia mkoani Dodoma, serikali imekuwa ikiupa mkoa wa Dodoma heshima na hadhi ya kipekee ya makao makuu kwa kuelekeza shughuli nyingi na nyeti za kitaifa kufanyikia hapa Dodoma. Ndugu wananchi, katika mwendelezo wa dhana hiyo, serikali imeuteua mkoa wa Dodoma kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara itakayofanyika tarehe 9 Disemba 2017 kwenye uwanja wa Jamhuri hapa mjini Dodoma, ambapo mgeni rasmi kwenye sherehe hiyo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uongozi wa mkoa wa Dodoma uliunda kamati ya maandalizi ya sherehe hizo kwa kushirikiana na idara kuu ya maadhimisho ya kitaifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wadau mbalimbali. Hadi sasa maandalizi muhimu ikiwa ni pamoja na maboresho ya uwanja na mahitaji muhimu kwa ajili ya sherehe za uhuru yako hatua za mwisho ukingoni. Sherehe za kutimiza miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara mwaka huu zitajumuisha shughuli zifuatazo. Ya kwanza ni maonesho ya gwaride la heshima lililoandaliwa na vikosi vya ulinzi na usalama nchini. La pili ni onesho la kikosi cha komando na kwata ya kimya kimya kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tatu ni onesho la gwaride la mkoloni kutoka Jeshi la Polisi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza onesho la gwaride la mkoloni kufanyika Tanzania bara. Pamoja na gwaride la uzalendo la wanafunzi wa shule ya sekondari Dodoma, watoto wetu wapatao 225 kutoka shule za sekondari hapa Dodoma watashiriki gwaride la wanafunzi. Serikali inashirikiana na wanafunzi kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa lengo la kuwafundisha na kuwarithisha tunu ya uhuru, uzalendo, umoja, mshikamano na utaifa wetu. Ndugu wananchi, kwa lengo la kunogesha sherehe za uhuru, kutakuwa pia na burudani za vikundi vya ngoma za asili kutoka Ruvuma, Kigoma na Zanzibar, pamoja na vikundi kwaya kutoka Chunya huko mkoani Mbeya. Aidha, kutakuwa na burudani za mziki wa kizazi kipya ikiwemo kikundi cha Tanzania All Stars. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya sherehe ya mwaka huu ni uhuru wetu ni tunu, tuudumishe, tuulinde rasilimali zetu, tuwe wazalendo, tukemee rushwa na uzembe. Ndugu wananchi, natumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote hapa nchini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano katika kulinda na kudumisha uhuru wetu, amani yetu, umoja wetu na mshikamano, tukilinda rasilimali zetu na kuwa wazalendo kwa kupiga vita rushwa na kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo yetu wenyewe. Natumia fursa hii pia kuwasisitiza wananchi wote wa mkoa wa Dodoma na hata mikoa ya jirani kuenzi heshima hii ambayo serikali imetupatia kwa kujitokeza kwa wingi kuja uwanja wa Jamhuri kujumuika na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara. Siku hiyo ya tarehe 9 Disemba 2017 ambapo sherehe za maadhimisho hayo zitaanza saa 12 asubuhi na milango ya uwanja itakuwa wazi kuanzia muda huo. Wote mnakaribishwa. Asanteni sana.